Yes, karibu tena kwenye chaneli yangu Norbypol TV, na leo nimekuletea njia 5 za kuweza kutumia fedha kwa nidhamu. Njia 5 za kuweza kutumia fedha kwa nidhamu. Tunafahamu kwamba mtu ukiwa na fedha basi matumizi yanakuwa ni mengi sana. Yaani ukishakuwa na fedha matumizi yanakuja yenyewe yanakuwa ni mengi sana, ambayo hata kama ulikuwa hujayapanga basi mengine yanajitokeza vile vile. Mwisho wa siku unatumia fedha zako bila mipango yoyote. Sasa leo nimekuletea njia 5 ambazo zitakusaidia sana kuweza kutumia fedha zako kwa nidhamu. Lakini kama ni mara ya kwanza basi gusa button subscribe hapo chini na alama kengele inayojitokeza ili kuweza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Na bila kupoteza wakati tuanze mada yetu, njia 5 za kuweza kutumia fedha kwa nidhamu. Na njia ya kwanza kabisa ni andika orodha ya vitu unavyothamini au vile vitu unavyovipa umuhimu. Itakusaidia sana kwa sababu ukiwa unaandika vitu ambavyo unavipa vipaumbele au ni vya umuhimu sana kwako, itakusaidia kwenye matumizi yako ya fedha kwamba lazima nitafanya kitu hiki, kitu hiki na kitu hiki, kwa sababu hivyo kwako wewe ndio vya umuhimu. Lakini ukishindwa kuandika vitu vya umuhimu kwenye karatasi yako au kwenye notebook yako, manake ndipo unapoanza kutumia fedha katika matumizi ambayo yasiyofaa. Unashangaa fedha zako zimeisha kwa kutokufanya mambo ambayo sio muhimu. Kwa ni lazima uandike kwamba lazima mshahara nitakaopata mwezi huu nitajenga nyumba au nitanunua mchanga au nitanunua simenti, sawa, au nitapeleka kwa ajili ya ada ya watoto. Kwa hayo mambo ambayo unayaandika hapo, maana ndio yatakuongoza wewe kutumia fedha yako kwa nidhamu sana. Lakini kama hujaandika chochote, umepata tu hela then unatumia, mwisho wa siku unaweza ukatumia fedha zikaisha na hujafanya jambo la msingi. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kumanage pesa zao kwa sababu hawaandiki hela zao. Mwisho wa mwezi ukiingia wanataka wafanyie nini zile pesa zao. Kwa cha kwanza lazima uandike orodha ya vitu ambavyo unavithamini na unavipa vipaumbele au ni vya umuhimu sana kwako. Hiyo ni njia ya kwanza. Na njia ya pili ni kuweka budget. Lazima uweke budget kwamba pesa inayokuja mwisho wa mwezi, lazima nitafanyia jambo fulani kiasi fulani, kiasi fulani nitafanya jambo fulani. Hii itakusaidia sana. Lakini katika hiyo budget lazima, kama hujakatwa bado kodi, basi lazima uweke hela ya kodi pembeni kwamba hii katika labda inakuja ni 500,000, kodi kiasi fulani itakuwa ishakatwa, hii kwa ajili ya jengo, kwa ajili ya kitu fulani, na mengine kwa ajili labda chakula, mavazi na mambo mengineyo ambayo ya ziada. Kwa lazima uweke budget kwenye pesa yako unayoipata. Ila ukiwa ni mtu ambaye tu hauna budget, ukipata pesa unaanza kudistribute kwenye matumizi yako, mwisho siku hautofanikiwa vizuri, manake utatumia pesa kwenye mambo ambayo hayafai. Mwisho siku unatumia fedha pasipo nidhamu. Na jambo la tatu au njia ya tatu ni andika orodha ya sehemu, vitu au watu waliokufanya utumie fedha nyingi. Umeona, au fedha bila faida yoyote. Sawa? Kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kawa wamekushawishi au wamekupa ushauri utumie fedha kwenye jambo fulani ambalo mwisho wa siku unakuja kujutia kwamba kwa nini nimefanya hivi? Au labda kuna sehemu ulienda ukatumia pesa kubwa sana, ukatumia pesa nyingi sana. Mwisho wa siku unakaa unasema kwa nini nimetumia pesa nyingi vile? Labda ni kutokana na mazingira ya ile sehemu imekushawishi kutumia fedha nyingi sana. Au kuna vitu ambavyo ulivifanya labda vikufanya utumie fedha nyingi sana. Kwa unaandika orodha ya vitu, sehemu au watu ambao walikufanya utumie fedha nyingi, then unasema huu ushauri sitaweza kuutumia tena, hiki kitu sitaweza kukifanya tena, hii sehemu sitaweza kwenda tena kwa sababu inanimalizia pesa. Hii itakusaidia sana kwa sababu utakuwa unaanza kumanage fedha zako, utakuwa unatumia fedha kwa nidhamu. Na njia ya nne, andika kila matumizi unayofanya kila siku. Kila siku huwa tunakuwa na ni watu wa kutumia fedha kila siku. Leo umeenda dukani umechukua kitu fulani, umefanya jambo fulani, na vitu vingine ni routine kwamba kila siku lazima utavinunua tu. Kwa lazima uwe ni mtu ambaye unaandika matumizi unayofanya kila siku. Kuna msemo unaosema pesa bila daftari huisha bila habari, na ni kweli, kwa sababu kama unakuwa huandiki, mwisho siku unashangaa tu vitu vina pesa inaisha, lakini hauna habari. Yani hujaandika kwamba natumia kitu fulani, nimenunua kitu fulani, nimetumia gharama fulani, nimenunua kitu fulani, nimetumia gharama fulani. Hii itakusaidia kivipi? Kwa sababu utaona kwamba kuna mambo mengine, kwa mfano kama hili si la umuhimu sana ambalo nimelinunua hapa.
Nimetumia gharama kwenye jambo ambalo si la umuhimu sana, itakusaidia kulipunguza lile jambo. Kwa hiyo ni lazima mambo mengine uyaandike kila siku, na matumizi yako lazima uyaandike kila siku. Kila siku itwapo leo unapofanya jambo fulani basi liandike, nimetumia gharama fulani. Mwisho wa siku unaangalia. Tena unaweza ukafanya hiki kwa wiki nzima. Wiki nzima utakuwa ni mtu wa kuandika matumizi unayoyafanya, alafu unaangalia, je, matumizi yangu yanapanda au yanapungua? Kama yanapungua basi unakuwa ni mtu mzuri sana kwenye matumizi ya fedha. Lakini ukiona matumizi yako kila siku yanazidi kukua, ndani ya wiki yamekuwa makubwa sana, basi sio mtu mzuri kwenye matumizi ya fedha. Kwa lazima utumie hii njia ya kuandika kila matumizi unayofanya kila siku. Na jambo la tano na la mwisho, pitia mara kwa mara matumizi yako ili kupunguza yasiyo na umuhimu. Unajua kuna matumizi mengine ambayo sio muhimu. Kwa lazima katika yale mambo ambayo umeyaandika ya kuyafanya kila siku, lazima uyapitie. Lazima uyapitie mara kwa mara, uangalie jambo lipi la kuli eliminate, kwamba hili lazima nilipunguze, hili lazima libaki. Kwa kuna mambo mengine lazima uyapunguze katika mambo ambayo umeyapanga. Hii itakusaidia sana kutumia fedha kwa nidhamu, kwa sababu kuna mambo ambayo sio muhimu lazima uyatoe. Basi hizi ndio njia 5 ambazo nimekuletea leo ambazo zitakusaidia sana kutumia fedha kwa nidhamu. Basi nikuombe wewe unatumia njia ipi? Ucomment hapo chini unatumia njia ipi kutumia fedha kwa nidhamu, ili na sisi tujifunze kupitia wewe. Usisahau kulike na kushare video hii. Asante.